Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema nyingine tena tumeipata usiku wa leo kuwemo nyumbani mwa Bwana na kujifunza kwake, somo ambalo tunaendelea nalo kwa wiki kadhaa sasa linalohusu vifungo. Haleluya, haleluya. Basi acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, nakushukuru. Nasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa kuwa umeliachia neno lako tena wakati huu ili kutuponya, ili kutufungua, ili Bwana tukuone wazi wazi kwenye maisha yetu. Nami mtumishi wako najiachia mikononi mwako, unitumie kwa uradhi wa mapenzi ya moyo wako. Nami Mungu ukanifundishe, ukanifundishe na kundi na wote wanaosikia somo hili, Yesu Kristo, likafanyike msaada kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya, amina. Somo tunaloendelea nalo kama nilivyotangulia kusema, tumelianza wiki kadhaa, ni somo linalohusu vifungo kwa faida kabisa ya wale ambao hawakuwepo kabisa, kidogo kabisa, kwa dakika chache sana, kwa wale ambao wanasikia somo hili kwa mara ya kwanza. Somo tunaloendelea nalo linahusu vifungo. Haleluya. Vifungo, tuliangalia nini maana ya vifungo au kifungo. Amen. Na wiki iliyopita au mara ya mwisho tulipojifunza somo hili, tuliangalia lugha halisi inayonena neno kifungo au vifungo, neno lake la asili, amina, limetoka katika lugha ya Kiyunani. Kifungo au vifungo lina maana ya neno desmon. Haleluya. Desmon ndiyo lugha yake ya asili. Kiyunani inamaanisha desmon, kifungo au vifungo. Na hii kwa Kiingereza tukapata maana yake string. Haleluya. String. String tukaangalia katika King ile nani vision ya King James. Haleluya. Tukapata maana ya string, ambayo tukileta string tunapata kama kitu kama chain, mnyororo. Amina. Kamba, mikatale. Haleluya. Amina. Amen. Katika ulimwengu wa roho. Amina. Kwa tunapozungumza vifungo, usianze kupiga picha wale ambao wako gerezani saa hizi kule Segerea wapi. Amina. Tunachojifunza hapa, tunajifunza vifungo vya rohoni. Amina. Vifungo vya rohoni katika ulimwengu wa roho. Amen. Haleluya. Na tukaangalia kifungo tukasema ni hali ya mtu kuwekwa chini ya utumwa wa kitu fulani kwa kupenda, pasipo kupenda. Amina. Kwa kujua au kwa kutokujua. Tukaangalia mifano kadhaa, tukaona wana wa Israeli wakati wako Misri, baada ya Yusufu kuwepo Misri, alipokufa Farao asiyemjua nani Yusufu, akaibuka Farao mwingine ambaye hakumfahamu Yusufu wala historia yake, yeye akawaweka utumwani wana wa Israeli. Haleluya. Kwa kuwafanyisha kazi ngumu, maisha ambayo hawakuyazoea hapo mwanzo. Haleluya. Wakawa chini ya kifungo kwa miaka isiyopungua 400. Haleluya. Utumwani, wakijenga, wakifanyishwa kazi ngumu. Amina. Wakijenga matofali ya nyasi, kujenga mapiramidi, kulima mashamba ya Wamisri, kulisha mifugo yao na kadhalika. Haleluya. Kwa miaka isiyopungua 40 walikuwa chini ya kifungo, wakitumikishwa chini ya dola ya Wamisri kwa Farao aliyekuwa akitawala. Haleluya. Na tukaona kifungo kama kifungo kina maeneo kama matatu. Kinamhusisha mfungaji, mfungwaji na aina ya kifungo. Haleluya. Kuna mfungaji, mfungwaji na aina ya kifungo. Nikasema unaweza ukamwona mtu hapa leo ukaona matokeo ya kitu fulani, labda kwa tabia yake. Haleluya. Ukaanza kumchukia, ukaanza kuona kama vile hafai, lakini ukija nyuma hilo kitu ujue iko kifungo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Amen.
Iko shida kwenye ulimwengu wa roho. Tukaangalia kifungo cha nafsi, tuliangalia kifungo cha roho, mwili na nafsi. Amina. Na mara ya mwisho nitakwenda kwa haraka haraka, tulijikita kwenye vifungo cha nafsi. Haleluya. Na hapa tutajikita sana kwa sababu tukaangalia anayefungwa ni nani. Amina. Tunajua kwa wale wafugaji anakuwa na ng'ombe, akiona sehemu yenye malisho mazuri ataenda atamfunga pale, si ndio? Apate chakula. Narudia tena, tunajifunza kifungo katika ulimwengu wa roho na anayefunga na anayefungwa. Tunachojifunza ni kwa habari ya mtu au mwanadamu. Haleluya. Amen. Na tukaona mtu ni nani, tukaona mtu amegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Roho, nafsi na mwili. Tukasema mtu ni roho, yaani ndani yake ana roho yenye nafsi, lakini imebebwa katika nyumba inayoitwa nini? Mwili. Haleluya. Sasa tunapozungumza kifungo, vifungo, nikasema inawezekana ukawa kweli umeokoka kabisa, lakini kuna mambo kwenye maisha yako huyaoni kama vile yalivyokusudiwa unavyoyatamani. Tunaelewana? Amin. Lakini ukija nyuma ya hayo, kama nilivyotangulia kusema, kuna vifungo nyuma yake. Na wakati naendelea kuliandaa hili somo, ni somo pana sana sana. Amina. Napozungumza mfungaji kwenye ulimwengu wa roho, kuna wafungaji wakuu hawa. Amen. Hawa Mungu na nani? Na shetani. Utaniambia mchungaji, unasemaje Mungu anafunga? Kuna mambo mengine ukisoma Biblia si unashajua kwamba kuna watu walifungwa matumbo yao, lakini kwa ajili ya utukufu wa nini? Anasema Mungu akamfunga. Haleluya. Mengine Mungu anafunga kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe, kwa kusudi lake. Haleluya. Amen. Na shetani naye anafunga. Haleluya. Shetani naye anafanyaje? Anafunga. Na kwa sababu wafungaji ni watu wawili katika ulimwengu wa roho, ndio maana kusoma kitabu cha Mathayo 14:14 anasema lolote mtakalolifunga duniani na mimi mbinguni mlifanyaje? Kwa kama ukifunga na Mungu naye anafunga, kwa Mungu naye anafunga. Haleluya. Amina. Sasa sitajikita sana kwa upande wa Mungu huko. Hayo yako kwa ajili ya utukufu wake, na huwa anafanya ili yeye atukuzwe, lakini sio kwa nia ya kumuumiza sana mtu. Tunaelewana? Tunaelewana? Tukija kuona tofauti ya vifungo vya watu wawili, kwamba yeye aachiliwe kifungo ili wewe uteseke. Tunaelewana? Na kifungo cha Mungu kama ni cha Mungu, unapopitia kwenye hilo, cha kwanza kitakupa amani. Tunaelewana? Kitakupa nini? Amani. Hata kama unaona jambo ni gumu, lakini unasikia ndani nini? Amani. Usikii uchungu, usikii kulalamika. Jua hilo limebeba kusudi la Mungu. Haleluya. Amen. Sitajikita kwa sana kwa leo. Na somo letu tulikuwa tumejikita katika kile cha Luka 13 mstari wa 11 mpaka wa 16 na ile Marko 7:34. Tutasoma kwa haraka haraka afu tusogee mbele kidogo. Luka 13 mstari ule wa 11 mpaka wa 16, nitasoma haraka haraka. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Ana nini? Pepo wa udhaifu. Muda wa miaka 10 naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe, Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, amfungulii ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Mstari wa 16. Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Haleluya. Huo ndio mstari wetu mama katika somo hili. Tutakwenda haraka haraka Marko 7:34. Biblia inasema, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Haleluya. Haleluya. Kama nilivyotangulia kusema, nini maana ya kifungo kwa lugha ile ya asili yake ya Kiyunani, desmond string. Tutaendelea na vifungo vya nafsi. Haleluya. Maana ndiyo shida. Tunaelewana? Huu mwili unapokea tu matokeo ya kitu kilichoamuliwa ndani. Tunaelewana eh? Amen. Ya kitu kinachotokea wapi? Ndani. Mwanadamu kama mwanadamu, roho inatenda kazi, sawa eh? Si ndio? Lakini nafsi inafanya kazi pia kwa sehemu kubwa sana. Tunaelewana eh? Yaani mimi na wewe, ile nafsi ambayo imefungwa katika milango mingapi? Mitano. Amina, ya ufahamu. Haleluya. Ile utendaji, ile milango mitano ya ufahamu, ile nafsi. Haleluya. Tutajifunza sana hapo, tutajikita sana hapo. Na wakati naendelea kujifunza na wakati naendelea pia kuendelea kuandika hili somo, Mungu anazidi kufungua vitu vingi zaidi. Haleluya. Mara ya mwisho tuliona dalili 10 au viashiria 10 vya kuonyesha kwamba wewe au mimi nina vifungo katika nafsi. Haleluya. Amen. Viashiria au dalili 10 za kuonyesha kwamba wewe au mimi, nafsi yangu au nafsi yako ina vifungo na imeshambuliwa. Na nafsi ikishambuliwa, nafsi ikiwa kwenye vifungo fulani, mpendwa, naomba nikwambie, hata kama kuna vitu unataka kufanya, kwa sababu hata kama kinatokea rohoni, kinategemea sapoti kubwa kutoka kwenye nafsi yako kwa ajili ya maamuzi, afu mwili ufanye. Tunaelewana? Amen. Haleluya. Tukaangalia dalili mojawapo ya kwanza, mawazo machafu ya ngono. Haya yanatokea kwenye nafsi, hayatokei rohoni. Unaelewana eh? Wala huyaoni mtu amekwenda kuzini tu pap kwenye mwili. Kuna mahali imeanzia. Amen. Haleluya. Alikaa akawaza, au alikaa akasikia, au alikaa akaona. Amina. Kwenye ule mchakato aidha wa kuona, aidha wa kusikia, aidha kwa namna yoyote ile, ikapelekea akaingia mawazo machafu ya ngono ndani yake. Kilichofanya ile cha kwanza ni nafsi. Haleluya. Sio roho yako. Wala mwili haujatokea tu papo ukatamani kuzini au ukajikuta huko unazini. Haleluya. Kilianzia kwenye nafsi, ufahamu. Amen. Dalili ya pili ya kwamba nafsi yako ina vifungo ni ndoto mbaya. Haleluya. Ndoto mbaya. Kwa mtu ambaye anaota tu anakimbizwa majinamizi, anamkaba, yuko kwenye milima, majoka, yaani hanaga ndoto ya kumpa amani. Tunaelewana? Amen. Yaani kila siku ni kuota anakimbizwa, saa nyingine anashtuka, moyo unamwenda mbio. Yaani yeye kwa wiki akiona, yaani kwa wiki ameota ndoto ambayo at least anajiona amekaa mahali hivi amerelax ni mara moja. Lakini ndoto zake nyingi, mara yuko kwenye mashimo, mara yuko analishwa mavitu, mara yuko majoka yamemshikilia, mara anakimbizwa, mara kuna watu wanatokea wanamtisha. Ukiona hizo ndoto zinakujia mara kwa mara, nafsi yako ina vifungo fulani. Haleluya. Uko kwenye shida, unahitaji msaada. Haleluya. Amen. Kiashiria namba 3, msongo wa mawazo.
Kuna mtu ana msongo wa mawazo kupitiliza, sio mbaya kuwaza, tunaelewana? Lakini kuna mtu yani anakuwa na msongo wa mawazo wa kupitiliza, yani kuna matukio yamkini yalifanyiwa au kuna matukio tu yani kwenye ukuaji wake amekuwa ni mtu fulani wa mawazo. Haleluya! Ni mtu wa kukusanya tu matukio, yani ni mtu tu wa kukusanya matukio. Haleluya! Yani kwake hajawahi kuhifadhi vitu vizuri, yani kuhifadhi tu matukio matukio, yule alinisema, yule alinitukana, kwa muda mwingi huyo mtu anajikuta kwenye msongo wa nini? Wa mawazo, wa mawazo. Yani hivyo kukosa pesa, yani anatamani afanye hivi, yani muda wote ni msongo wa mawazo. Haleluya! Ukishaona pia uko hivyo, kuna matukio yanakufanya unakuwa unawaza kupitiliza, yanakuondoa mpaka mtu unakuta anatembea baada ya muda kutuka, hey, gari hili hapa. Amen, amen. Haleluya. Au anatembea nikuta hata haelewi, anakuja kushtuka, hey, amefikaje hapa? Kumbe nilikuwa naenda huku. Amina. Yuko kwenye lindi la mawazo. Ukishaona una hizo dalili pia jua nafsi yako ina kifungo fulani. Haleluya. Unahitaji msaada. Dalili namba 4, kujihisi duni na kujiona hufai. Haleluya. Ili sio kuna mtu mwingine tu yani yeye hajikubali. Amen. Kujiona tu duni, kujiona yeye hafai. Ah, mimi pale hapana. We, siwezi kwenda kukaa na wale watu. Kwanza wale wamesoma, mimi sijawahi kwenda shule. Ah, mimi mwenyewe kwa kwetu, yani kwetu kwanza sisi ni maskini. Haleluya. Yaani mimi yani ndivyo, na wale nikiwaangalia hapana. Hapana. Ukishaanza kujiona maisha yako ni mtu wa kwanza kujiona wewe ni duni, unajifanya hakuna aliyekushusha, umeshajishusha. Unaelewa? Amen. Hakuna aliyekudharau, umeshajidharau. Amen. Ukishaona hizo dalili, jua nafsi yako ina shida, ni kifungo iko. Amina. Namba 5, kuhisi kukataliwa. Amen. Amina. Yaani kuna mtu tu anahisi tu, kuna mtu ni kujihisi tu. Amina. Anaweza akapita mahali akahisi kama pale watakuwa wananisema mimi wale. Amina. Kumbe watu hata hawana habari na wewe. Haleluya. Yaani pale itakuwa kwa vyovyote vile. Hapana. Hawajaniacha salama. Amina. Amen. Hawajani nilipokuta wamekaa pale, alafu kama alafu shetani alivyo. Ana alafu unaona nilipofika tu kama walinyamaza. Amen. Nilipofika tu kama walinyamaza. Hivyo yuko fulani na fulani. Pale hakuna usalama. Amina. Yaani nafsi yako muda wote. Amen. Haleluya. Jua hiyo nafsi ina shida, hiyo ni kifungo. Amina. Namba 6, kushuka moyo. Yaani hata mtu mtie moyo vipi, umwambie unaweza, yaani kwenye hili linawezekana, yaani lakini yeye yaani moyo wake kuwa na moyo wa kuchangamka kwake ni nini? Ni shida. Ni mtu wa kushuka tu moyo. Hata umshauri vipi, hata umtie moyo vipi, hata umwambie kwa Yesu inawezekana, yaani yeye anaona Haleluya. Jua nafsi yako ina shida. Amen. Hisia, yani hisia, kushuka moyo, depression. Amena. Namba 7, hisia za hasira. Namba 7, sorry, hasira. Hasira za kupanda na kushuka. Yaani kuna mtu yeye ni hasira. Yaani kuna mtu anakuwa tu na hasira, yaani from nowhere. Ukimgusa nakwambia we, yaani wanajiuliza huyu mtu kaokoka au vipi? Haleluya. Ni mtu kidogo analipuka. Yaani kidogo. Anakwambia ni leo utalijua rangi zangu leo. Haleluya. Amen. Yaani leo utalijua. Yaani kitu kidogo kashakasirika. Amina. Yaani hata hajakifanyia utafiti kama kweli ulikuwa kwa kibeba cha kufanya ukasirike. Unajua kuna watu hapo hivyo automatically. Haleluya. Yaani yeye kitu kidogo tayari kashakasirika, kishamtoa. Amen. Yaani kishamtoa, kashauzika, kashakasirika. Ukiona hivyo, jua tayari dalili sio nzuri, nafsi yako ina kifungo mahali. Haleluya. Amen.
Biblia inasema tuwe na hasira lakini tusitende nini? Dhambi. Na tuwe na hasira na tuwe pia na kiasi. Yaani kuna mtu yani mpaka ukiangalia hivi jamani, hiki kinacho cha kumuuzi na hiki kinacho cha kumkwaza. Amen. Unajua mtu anafikishwaje hapa? Utakuja kugundua ni mtu ambaye wa kujihisi muda wote. Tunaelewana? Yaani ni mtu wa kujihisi muda wote. Ni mtu ambaye wa kushuka moyo muda wote. Ni mtu ambaye yani sijui nisemeje. Amen. Ni mtu anayehisi kama amekataliwa. Kwa hiyo huyu mtu unaweza ukamgusa kidogo tu akaliati pakubwa jambo dogo kabisa. Haleluya. Jua ni dalili mbaya kwenye nafsi yako. Namba 8, kujawa na shauku mbaya juu ya watu. Amen.
Amen.
Juu ya watu unawahisi tu, yaani mtu huna ukweli, huna ushahidi nalo, eh? Yaani ulivyolisikia na unavyolielezea, ukija kujua yani ni vitu sita tofauti, kama mbingu ilivyo na ardhi ilivyo mbali ndivyo ilivyo. Amen. Kwa kuna watu tu wanakuwa na shauku mbaya juu ya watu, kumshukushuku tu mtu kwamba yule hapana, lazima atakuwa hivyo, lazima. Amen. Ukimuuliza evidence unazo hana, ukisha unapojua nafsi yako pia ina shida. Haleluya. Namba 9, hisia za kinyongo na kisasi. Haleluya. Kinyongo na kisasi. Hii imebeba, tutakuja kuangalia hapo mbele tunapoendelea leo. Hisia za aibu iliyopitiliza mbele za watu ilielezea wiki iliyopita. Sasa vifungo hivi vyote 10 vya nafsi kwa 98% huzalisha uchungu. Naomba tuamke. Unaona jirani yako kalala, muamshe, hivyo navyo vifungo. Haleluya. Haiwezekani kwenye neno tu unalala, lakini kwenye sifa unacheza. Mimi natamani kwenye sifa ndio tuwe tunalala, kwenye neno tuwe tunacheza. Haleluya. Hivyo navyo ni vifungo. Kwani Biblia inasemaje jamani? Mbegu inapokwenda kutupwa, anayekuwa karibu ni nani? Si adui. Mbegu inapokwenda kutupwa kwenye maisha ya mtu ili ipande, izae, itoe matunda, aliyeko karibu pale kuhakikisha hiki kinachokuja hapa akizai matunda wa kwanza ni nani? Adui. Ndio kazi yake, ndio vifungo vimojawapo hivyo. Tunaelewana? Amen. Napenda kusema na mwenyekiti wangu mama siku moja akarudia, tutalala leo, tutalala, kuna siku utalala milele, utaamka. Amen.
Amen.
Kulala kupo. Haleluya.
Amen.
Kwa vifungo hivi vyote 10 vya nafsi, kwa asilimia kubwa sana huwa vinazalisha nini? Uchungu. Amen.
Amen.
Ukiwa na mtu wa msongo wa mawazo kupitiliza, mambo yako ulikuwa unatarajia yatokee, hayatokei, yanakutia kwenye mawazo. Kuna mambo umeyasubiri miaka mingi huyaoni, yanakuweka kwenye mawazo. Kuna watu umekuwa ukihisi kama wewe yani ni duni, kuna vitu umehisi kama vile wewe umekataliwa kwa asilimia kubwa sana. Haleluya. Hizi dalili 10 hizi hisia hiyo ya kinyongo na kisasi, hasira zisizokuwa na sababu, mtu hajui atakuchuka kuomba msamaha, yani akibeba la kwake amelibeba. Kwa asilimia kubwa, 98%, hivi vitu huwa vinazalisha uchungu. Unaelewa? Na hakuna kifungo kibaya kibaya kama uchungu kwenye maisha ya mtu. Mnaweza mkapambana na mtu kumwombea, mkakemea pepo hata wiki nzima na mwezi. Tunaelewana? Amen. Mkatafuta mchawi wa maisha yake, mkatafuta ni wapi huyu amekosea, mkaenda kwenye, mkagusa, mkagusa, kumbe nafsi yake kuna mahali tuko kwenye ukuaji wake alijikataa, alikataliwa. Tunaelewana? Kuna vitu tu alivitarajia vikachelewa, hakuviona kabisa. Na shetani alivyo mjanja, nakwambia, sasa kila kiumbe cha roho ni very creative. Tunaelewana? Mjanja kupitiliza, hata kuonyesha ufikiri mimi siwezi kuwa na uchungu, mbona sisikiaji moyo unaniuma? Lakini naomba nikwambie kwa asilimia Yamejaa uchungu. Haleluya. Kwa asilimia kubwa maisha yetu yamejaa uchungu, kwa sababu tunayoyaomba na tunavyopokea ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anakuambia nimefunga, nimemngoja Bwana, huwezi kuona moja kwa moja, lakini nyuma ya hayo yanazalisha nini? Uchungu. Na sehemu yenye uchungu ni kitu kibaya kibaya sana, mpaka uje ukigundue upone hapo, utoke salama. I say umepona pakubwa. Haleluya. Maisha yetu ya kila siku yametufanya kubaki kwenye mawazo. Saa nyingine mtu tu sababu ya maisha, hasira zinakuwepo, kwa sababu kuna jambo amelingoja, ameona kama Bwana ajibu, amechelewa, ameona kama vile mimi tena sifai, amejikataa mwenyewe. Haya yote huwa yanazalisha uchungu kwenye maisha ya mtu. Haleluya, haleluya. Hii maiki sijaona imekaa vizuri sana. Kwa katika nafsi, kifungo cha uchungu ni kikubwa sana. Naweza kusema naweza kikabeba haya yote kabisa, isipokuwa mawili au matatu yakatoka, lakini yote yaliyoko tuliyoyapitia katika hayo 10 yanazalisha uchungu. Haleluya. Tutarudi hapa. Tulisema tunapozungumza mtu, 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 sio mwanadamu, mtu. Tuelewane? Amen. Mtu, asili ya mtu ni nani? Ni roho. Amen. Mtu ni roho ambayo asili yake inatokana na nani? Na Mungu. Huyu mtu ambaye ni roho, ambaye ni mimi na wewe, kabla mimi sijaja ulimwenguni kuzaliwa kwa Mr. and Mrs. Michael Urasa, kabla sijazaliwa mimi kama mtoto wa kike kwenye ile familia, nilikuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Wa Mungu anasema kabla hujawa kwenye vile babako nalifanyaje? Nalikujua. Kabla hujawa kwenye vile babako nalifanyaje? Nalikujua. Ukiwa kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Haleluya. Kama Mungu alitujua kabla hujawa kwenye viuno vya baba zetu, ina maana kipindi hiko mimi Judy nilikuwa roho. Haleluya. Bado sijauvaa huu mwili. Tunaelewana eh? Nilipokuja kwenye viuno vya baba yangu, nikaingia kwenye tumbo la mama yangu, nikauvaa mwili. Nikakaa tumboni miezi 6. Amen. Kwa hiyo tangu nakuja kwenye viuno vya baba yangu na tumbo la mama yangu, nalikuja kama nani? Kama roho. Unaelewana eh? Hapo haijavaa bado nini? Mwili. Sasa wakati mimi na wewe tunakuwa, ukuaji ule tu kabisa kwenye tumbo miezi 9 ile ya kibiolojia. Amen. Ule stage za ukuaji, za ukuaji, za ukuaji. Wakati unakuwa tumboni, wakati nakuwa tumboni, tunaamini roho inasikia, roho inaona. Unaelewana? Amina. Roho inasikia, roho inafanyaje? Roho inaona. Roho inasikia, roho inaona. Amen. Sasa taliona hapo mbele. Mimi na wewe yamkini tukiwa huko huko huko, anza kupiga picha huko, yaani huko ukiwa huko sasa, huko huko, labda yamkini huko kwenye tumbo la mama yako. Sasa hivi ndio kuna teknolojia hiyo ya nini unaita nini, ultrasound eh? Amen. Hiyo teknolojia ya ultrasound ndio labda mtu anaweza akajua amebeba mtoto gani wa kike au wa kiume. Lakini zamani teknolojia haikuwepo. Sasa natolea mfano, alafu tutakuja kuona huko mbele kwa nini ninachokisema hiki. Yamkini wewe au mimi, wakati tungali kwenye matumbo mama zetu, labda mama na baba walitokea labda kuna zile nini? Nishafundishaga hapa siku moja, kuna zile hali za mimba, si ndio eh? Labda mama alikuwa anakasirika, na wanasemaga pia mpaka wanasayansi, lakini nimekuja kufuatilia hii ni kweli kwamba kila kitu kinachoendelea kwa mama aliyebeba mtoto tumboni, mtoto kile kitu pia anakijua na anakisikia. Tunaelewana eh? Amen. Kila kitu kwenye ukuaji wake kule, hajaja kwenye ulimwengu huu, lakini kila kinachoendelea anakiona na anakisikia. Tunaelewana eh? Na nilitaka kuwa makini sana kwa mama mjamzito anapobeba mtoto, anza kumtamkia kwa sababu anasikia. Amen. Sasa yamkini wewe na mimi hivi leo tuko tumeokoka, sijakataa. Amen. Lakini kwa sababu asili yetu tumetokea katika ulimwengu wa roho. Amina. Tulipokuja kwenye matumbo ya wazazi wetu, yamkini baba yako mama yako walichokuwa wanakikusudia, tunaelewana? Walichokuja kukipokea ni vitu viwili. Tunaelewana? Amina. Tunaelewana? Yamkini mama alitamani mimba hii nipate mtoto wa kiume. Amen. Alafu tia anakwenda leba, anarudi anakuja na Judi. Amina. Amen. Lakini wakati unakuwa tumboni, mama taraja la moyo wake anatamani apate mtoto wa nini? Wa kiume. Tunaelewana? Akizaliwa mtoto wa kike ni mtoto, si ndio? Lakini hatamfurahia. Tunaelewana eh? Kama ambavyo angempata wa kiume kutimiza haja ya moyo. Na wazazi wengi tumefanya haya makosa, na sisi tumetokea huko. Tunaelewana? Yamkini nimetolea, huwa natolea mfano. Amen. Sasa huyu mtoto kwa sababu ni roho, akiwa tumboni anaelewa kila kitu kwamba mama anataka mtoto wa kike na mimi ni wa kike. Tayari shetani anakwambia ni mjanja, mimi naomba niwaambie. Tayari anaanza kupanda. Bwana Yesu anasema kabla hujazaliwa na kutakasa, si ndio? Lakini pale kwa mtu anazaliwa na dhambi ile ya asili, tulishafundishwa, si ndio? Kwa sababu shetani naye anajua ni kiumbe cha roho. Anaanza kupanda hiyo mbegu kwamba wewe mama yako amekukataa, wewe ni wa kike, mama yako anataka wa nini? Wa kiume. Unazaliwa. Mama saa nyingine hakwambii, wazazi hawakwambii, lakini unakuwa. Tunaelewana eh? Unakuwa. Lakini kuna kitu umetoka nacho huko. Unakuja unaokoka vizuri kabisa. Tunaelewana? Amen? Amen.
Amina.
Tunakuja kuelewana huko mbele. Hivi wapendwa, naomba niwaambie, huwa saa nyingine vinafanyika sababu kabisa ya kufuatilia maisha ya mtu. Kama vifungo. Nimetolea tu mfano kifungo cha kukataliwa. Tunaelewana eh? Amen?
Amen.
Nimetolea tu mfano huo wa mama mjamzito tumboni. Sasa na hivi ndio maana narudia kwamba vinazalisha sana uchungu. Amen?
Amen.
Tukisoma tuangalie mfano sasa katika Biblia. Katika kitabu cha Mwanzo, ukianzia kitabu cha Mwanzo sura ya 25 pale, utamwona Sara anakufa. Si ndio? Anamwacha Isaka mtoto. Isaka anakwenda kumwoa nani? Rebeka. Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Au hamjui mke wa nani? Wa Isaka. Amina.
Amina.
Anapomwoa Rebeka, nisikilize. Wakati Isaka amemwoa Rebeka, ikatokea njaa, Ibrahimu akafa, si ndio? Ikatokea njaa, wakaenda Misri, wakaenda Gerari. Amina. Wakati Isaka ameenda Gerari na mke wake Rebeka, amen, alikuwa hajapata mtoto. Isaka ameoa akiwa na miaka 40. Amina. Ameoa Rebeka akiwa na miaka 40. Isaka amekaa miaka 20 pasipo kumpata Yakobo na Esau. Amen. Na amewazalia katika nchi ya ugeni Gerari. Wakati wako Gerari na mke wake Rebeka, akifikisha miaka 60 Isaka, ndipo Esau na Yakobo wanazaliwa. Wakati Rebeka anabeba mimba ya Yakobo na Esau, nisikilize. Ile mimba tangu tumboni, Esau na Yakobo walianza kufanyaje? Kushindana tumboni. Unaelewana? Amen. Wakaanza kushindana tangu tumboni. Rebeka akasema, kama kubeba mimba ndio kunanifanya nakuwa hivi, mambo yanapigana huku tumboni namna hii, kuishi kwa nifaa nini? Amina. Vita ilikuwa kali. Bwana akamjibu Rebeka akamwambia, sikiliza, tumboni mwako umebeba mataifa haya, watafarakana kuanzia wapi? Kuanzia wapi? Mkubwa atakuwa hivi, mdogo atakuwa hivi. Wakazaliwa mapacha Esau na Yakobo. Na kuelezea tu historia kidogo, kuna mahali nataka twende, ndio utanielewa. Wakati wanaendelea kuishi, iko kisa tunakijua, maisha yakaendelea. Esau ndio wa kwanza kuoa. Amina. Alikuwa ashauza uzaliwa wa kwanza tayari kwa Yakobo. Esau akawa mtu wa kwanza kuoa. Alioa wanawake hao wawili. Alimuoa naye alioa akiwa na miaka 40. Akaoa wanawake wawili wa kabila la Wahiti. Mmoja wapo anaitwa Yudithi, wa pili alikuwa anaitwa Basemathi. Hapa nitaomba tusome sasa, utanielewa napotaka twende tumalizie, afu tutaingia kwenye maombi. Haleluya. Tutaendelea wiki ijayo. Tuangalie kitabu kile cha Mwanzo 26 mstari wa 34 na 35. Mwanzo 26 mstari ule wa 34 na 35. Biblia inasema, Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Yudith binti Beeri Mhiti na Basemathi binti Eloni Mhiti. Sikiza mstari wa 35. Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Haleluya. Zikajaa uchungu kwa ajili yao, kwa ajili ya wanawake wawili walioolewa na nani? Na kijana wao Esau. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Esau kwa kawaida ya desturi zao hawakutakiwa kuoa nje ya mali ya kwao. Tunaelewana eh? Ndio maana Yakobo kule huko mbele aliambiwa arudi kwa mjomba wake Laban. Lakini Esau alikosea, akaoa pale pale nchi ya ugeni, tena akaoa mabinti wawili. Kitendo kile kilimfanya Rebeka na Isaka, wazazi wa Esau na Yakobo, kujawa na nini? Uchungu. Ameoa mtoto, tunaelewana? Ameoa nani? Mtoto. Lakini roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Nisikilize. Maisha yakaendelea. Baba na mama wamejaa nini? Uchungu. Lakini wako pale. Hatuoni Biblia ituambie walichukua hatua yote juu ya hao mabinti. Tunaelewana? Lakini wamejaa nini? Uchungu. Isaka anataka kuondoka. Anaita watoto wake, anamuita Esau. Anataka kumgawia nini? Baraka. Nisikilize. Wakati anataka kumgawia Esau baraka mzaliwa wake wa kwanza, alafu mwambia nenda kaniletee mawindo. Kwa sababu kwanza kihistoria Isaka alimpenda Esau. Amina. Alimpenda nani? Esau. Kwa sababu Esau alikuwa ni mwindaji na baba alikula mawindo yake. Rebeka akampenda Yakobo kwa sababu Yakobo alikuwa mtulivu, alipenda kukaa hemani. Amen. Tayari Bwana alishasema hao watoto watafarakana tangu wapi? Tangu tumboni. Wanakuja wamezaliwa, baba na mama ndio wa kwanza kuwafarakanisha. Tunaelewana? Baba anampenda Isaka, mama anampenda Yakobo. Tayari mafarakano. Hawajui kama hivyo ni kifungo katikati ya watoto. Tunaelewana? Amina. Wakati wanaendelea kukua, baba kwa sababu anampenda Esau Esau amechukua mapinde yake mishale na kwenda porini, mama huku mbio kwa Yakobo, mwanangu, baba yako anataka kumbariki ndugu yako. Sasa sikiliza, mimi naomba hili lisikupite wewe. Akafanya vya kufanya, tunajua hiyo story. Akaenda bandani, akachinja mwana-kondoo fasta, akamtengenezea vizuri, akamtengenezea divai, akatafuta namna ya kumfanya Yakobo aonekane kwamba ni Esau, akamleta mbele za babake. Kwa sababu Isaka alikuwa aone, akashikashika, akasema sauti ni kama ya mwanangu Yakobo, lakini nikishika, sababu Esau alikuwa na, Biblia inasema alikuwa mwekundu afa na manyoya manyoya, yaani malaika wengi. Amina. Kumbe mama ameweka ila, ameweka ngozi za nini? Za mnyama. Akasema nikishika mwili kama mwanangu Esau, lakini baba akachukua kala akabariki, akambariki Yakobo mibaraka yote kabisa. Amen. Yakobo akabeba mibaraka akaenda. Sasa nisikilize, wakati hilo limetokea, ukija kusoma Mwanzo 27, Mwanzo 27:34, Biblia inasema limetokea, kashapewa baraka Yakobo, ameshaenda, baba ameshadanganya. Tunakuja kwenye Mwanzo 27:34, Biblia inasema Esau aliposikia maneno ya baba yake, nirudi juu kidogo, 31, Esau yo naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, babangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako ilibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanawe Esau mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetwaa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki, naam naye atabarikiwa. Sikiliza mstari wa 34. Esau aliposikia maneno ya babaye akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia baba yake, nibariki na mimi nami, baba yangu. Haleluya. Sikiliza mstari wa 41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka baba yake aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, wapi? Moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitamuua ndugu yangu Yakobo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunaona uchungu umeanzia kwa nani? Kwanza ndoa ya mafarakano imeanzia kwa baba na mama, wamewatenganisha watoto, si ndio? Uchungu ukaingia kwa baba na mama kwa kijana wao kuoa mabinti wawili, tunaelewa? Wakaumia uchungu. Amen. Baada ya hapo kinakuja cha kutokea, Esau analia kwa uchungu, anasema akalia kwa sauti kuu, kwa uchungu, kwa kukosa nini? Baraka. Haleluya. Ndio nikasema kuna mambo kwenye maisha yetu yamkini umeingizwa au umeingia au umeyasubiria au umeyatamani, yakichelewa au yasipotokea huwa yanazalisha uchungu. Hata kama utapiga machozi kulia ile, tunaelewana? Amen. Jambo linaposubiriwa na Biblia inasema kusoma kitabu cha Mithali, unalolisubiria, unalolitarajia likichelewa, moyo wa mtu huwa unashuka. Amen. Haleluya. Kwa hiyo huwa inazalisha uchungu, na hakuna kifungo kibaya kibaya kwenye maisha ya Mkristo kama uchungu. Kitakufanya usipokee. Unaelewana? Esau akupokea, japo alipokea kwa sehemu ndogo. Amen. Tumalizie kitabu kile cha Ibrania 12 pale, taona hili tunalolizungumza kwenye Agano Jipya. Ibrania 12 mstari wa 14 mpaka wa 17. Tusome hapo haraka haraka tuingie kwenye maombi.
Waebrania 12 mstari wa 14 mpaka wa 17. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa. Mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mstari wa 16, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu. Biblia inatoa mfano kama nani? Kama Esau aliyeuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa. Taishia tu hapo. Haleluya. Anaonya. Amen. Haleluya. Anaonya. Anasema tafuteni kwa bidii, ni kutafuta tena kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Tunarudi kwenye vile vifungo 10 vya nafsi. Amen. Haleluya. Utafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Usianze kuona kila mtu ni mbaya kwako. Usianze kuona watu wanakusema vibaya. Usianze kujiona wewe mwenyewe duni. Tafuta amani yako, tafuta amani na watu wengine. Hasa huo utakatifu ambapo pasipo huo haiwezekani kumuona Bwana. Haleluya. Sasa mkiangalia sana, mkiangalia mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka. Sikiliza, kwani ametumia shina la uchungu linachipuka na ametumia mfano wa Esau? Kwa sababu uchungu ulioonekana ndani ya Esau na akashindwa kutafuta amani na ndugu yake, unaelewana? Akawaza moyoni hata kumuua, kilisababisha vitu vingi avikose. Tunaelewana eh? Kwa hakuna kitu kibaya kama uchungu kwenye maisha. Haleluya. Anasema asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Mstari wa 17. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa. Haleluya. Haleluya. Uchungu ni kitu kibaya sana sana. Sitaki kujua kitu gani umepitia, jambo gani umelitamani, kitu gani kimekufanya kwenye hivi vifungo 10 tulivyovisoma. Najua kila mtu umeshajipima, umejiweka hapo. Amina. Usiposhughulika navyo, hivi vinazalisha uchungu mpendwa, na vinapozalisha uchungu usitegemee kupokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Usitegemee kupokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Hutakaa ukapokea. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania amekoti habari tulizoziona hapa za mfano wa Esau. Haleluya. Iko shida kubwa sana sana katika maisha yetu tunapobeba vitu. Narudia tena, unaweza usione kana kwamba unaweza usione kana kwamba labda hivi kweli unaweza nikawa na uchungu ndani yangu, lakini naomba nikwambie maisha yetu tunayoishi kila siku kuna mahali yametufikisha. Haleluya. Yamkini tulikotokea, yamkini tungali kwenye viuno vya baba zetu, tungali tukiwa kwenye matumbo. Amina. Amen. Vimesababisha vifungo na vinatutesa na vimeleta uchungu. Yaani mimi narudia tena, hakuna kifungo kibaya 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 kwenye nafsi kama uchungu. Kama uchungu. Haleluya. Kwa sababu tunajua hata mwanamke anapokwenda kuzaa, mtoto haji bila nini? Amen. Lazima apite kwenye uchungu mkali ndio kizaliwe kitu duniani. Amen. Unapoachilia uchungu kwenye maisha yako au ukaishi tu maisha hayo kwenye hizo hizo, Tulizosoma hizo nani, hizo dalili 10 hizo, unaiweka nafsi yako rehani ya kuingia kwenye kifungo cha uchungu, na kitakachozaliwa hapo, haleluya, kitakachozaliwa hapo ni mateso. Haleluya. Kama kuna kitu cha kufanya, nimesema somo hili linajikita sana kwenye maombi ya toba na rehema. Haleluya. Linajikita sana kwenye maombi ya toba na rehema, ili Mungu aachilie rehema zake, ili Mungu atusamee kabisa, hata shina la uchungu lisichipuke. Amen. Yaani unatakiwa jamani, yaani Mungu atusaidie. Yaani humu mioyoni mwetu, humu, hebu tumbebe Yesu, usione chochote, usiangalie mazingira, usianze kujiona. Yaani penda kuitamkia nafsi yako kabisa kabisa, usiibebeshe vitu ambavyo vitakusababishia kizaliwe kitu ambacho ni shida kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe mgoje Bwana. Haleluya, amen. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama kwa miguu yako hapo ulipo.